Hakuna Muislamu yoyote atakayekwenda motoni isipokuwa yule atakayekataa. Ukikataa motoni utakwenda. Na ninataka nikwambie, kama sio sisi Waislamu, wallahi Mwenyezi Mungu asingeuteremsha Uislamu, kwa sababu ameuteremsha Uislamu alafu akatuumba sisi tuwe Waislamu. Na mwisho kabisa Mtume anamaliza, bado siku 81 aondoke duniani, imemteremkia aya hii. Aya huwa nikiisoma mimi inanilizaga sana. Inasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Sadaqallahu alazim. Katika vitabu vyote vya duniani vya dini nilivyosoma, hakuna aya kama hii, hakuna, never. Anglikana hawana, Wakatoliki hawana, Baptisti hawana, Venzevoa, mnawajua Venzevoa? Kanisa la Venzevoa Tanzania hakuna. Kanisa la Venzevoa. Acha hawa Sabato hawa, acha. Kuna kanisa lingine liko Nairobi jipya hilo, kama alivyosema Shekhe hapa. Kazi yake wao ni kumtukana Bwana Mtume Muhammad. Ukimtukana sana ndio unapata mshahara mkubwa sana. Wallahi tena unamtukana mtu ameshaenda akhera, unamtukana mtu hujawahi kumuona, unamtukana mtu hujui kama huyu ndio muokozi wa siku ya Kiyama. Tumuombe Allah atunusuru na mabalaa, tuseme amin. Nataka niombe Waislamu tufanye dua. Baada ya kufanya dua, nataka niwaombe na mimi na Sheikh Abdul Qadir vile vile, nataka nimuombe shekhe wangu, ananipenda sana Sheikh Abdul Qadir sana, na yeye nafsini kwake anajua, na mimi nampenda sana na nafsi yangu inajua, kwa sababu ya mambo ya dini. Hivi nataka nikuulizie nyinyi Waislamu, semeni ule ukweli wenu. Mimi ningekuwa nacheza mpira kwa kazi nilikuwa nayo, sichezee Yanga au Simba sasa hivi? Semeni kweli. Ningekuwa nacheza Ulaya, nishasajiliwa zamani. Tatizo linaloniponza, nafanya kazi ya Allah. Basi sasa tunaomba tusaidiane kwenye hili, tusaidiane kwenye hili, na baada ya kusaidiana na kwenye hili basi tumuombe na Sheikh Abdul Qadir aongoze hiyo dua inshallah ya kuniombea, kwa sababu tarehe 25 nitaondoka, nitasafiri. Nikirudi nitakuja nikupeni taarifa, semeni inshallah. Nataka nikuleteni taarifa. Kuna mapadri wachungaji 85 naenda kuwahubiria mimi. Who is Allah? Who is Muhammad? Nani Allah, nani Muhammad? Haki ya Mungu. Anasema, so if you want to go to Jannah, you must fighting to the way of God. The Quran is the first and the last revelation from Allah subhanahu wa ta'ala. If you can follow the Quran, you can go to hell. Yaani unapiga vitu alafu unaenda kwenye vitabu vya nyuma huko vya kina Habakuki. Hii koma mitadim vikulu ya Muhammadun zehedudi vezem ya pusala. Unawapiga kwanza kiharamaini, lugha ya Bwana Yesu. Hakuna anayejua hata mmoja pale isipokuwa mimi peke yangu. Kuna mchungaji mmoja nataka nimalize, alinikabidhi kanisa. Akaambia, Ustazi Mazinge wako hao, wewe wahubirie tu, wakikubali nenda nao. Nikaambia wewe wanasikiliza hawa, mimi nitawasilimisha, nenda nao hao, wameshashiba damu ya Yesu. Basi mimi nikamwambia shauri yako, nikaingia nikasema amani ya Bwana iwe kwenu. Wakakataa kuitika kwanza. Yohana 17:20, Yesu ameingia katikati akawaambia amani ya Mungu iwe kwenu. Nikamwambia kwa nini watoleni amani nyinyi hamtaki wakati ni amani ya Yesu? Mmoja akasema sema Bwana asifiwe. Nikamwambia lete aya, hamna. Basi nikaanza kuteremka bwana. Haki ya Mungu niliteremka. Nikasema Uislamu ni dini ya Allah. Mtu wa kwanza kwa Muislamu ni Adam, wa mwisho kabisa mtume wake ni Bwana Mtume Muhammad. Nikaanza kuwataja Adam, Hudun, Swalehe, Lut, Ibrahim, Ismail, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Elias, Eliasa, Zakaria, Yahya. Nikateremka mpaka the last prophet from Allah, Bwana Mtume Muhammad.
Nikaambia ukitaka kwenda motoni, peponi lazima ushike nguzo tano za Uislamu. Bila kushika nguzo tano za Uislamu basi wewe unakwenda motoni, kwa sababu Uislamu unasimama kwenye nguzo tano. Akasimama mchungaji mmoja akasemaje, unataka kutuambia Yesu alikuwa Muislamu? Nikamwambia ndio. Alienda Maka, kwa sababu nguzo ya mwisho ni kwenda Maka. Alikwenda Maka kuhiji ili tuweze kuamini. Nikasema kwenda Maka kuna sharti yake, huwezi kwenda Maka hivi hivi. Kama lipi? 7:20 Mathayo. Wakafungua kanisa zima. Yesu anasema ndege wana mapango, mbweha wana mapango, ndege wana viota, lakini mimi Yesu sina hata pa kulala. Nikamwambia nyinyi mmesema Yesu anasemaje? Wote wakasema hana pa kulala. Nikamwambia asiyekuwa na pa kulala ni tajiri maskini? Wakasema ni maskini. Nikasema Yesu hakwenda Maka kwa sababu alikuwa maskini. Basi mtu wa kwanza kuja kutoa shahada yule mchungaji. Na akasema na jina nataka nichague mwenyewe, nataka niitwe Bismillah. Nikamwambia hamna jina la namna. Nikamwambia jina la namna hilo hamna. Kanisa tukalibadilisha, sasa hivi ni msikiti Kasese Uganda. Amesilimu yeye, kapata mpiga kengele, mlisha mikate, waimba kwaya, paka wazee wa kanisa. Mpaka wazee wa kanisa. Wewe unanitisha msalaba mimi, inna lillahi. Nataka niombe dua inshallah. Sheikh Abdul Qadir, nikuombe Sheikh. Kabla ya kuomba dua, nikuombe kitu kimoja. Uniombee dua mimi, na mimi nitakuombea dua wewe. Mwenyezi Mungu akukinge na fitina na mabalaa wote. Na sisi Waislamu tuliyeswali hapa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala Ijumaa ya leo iwe ni sababu ya Allah kutufutia madhambi yetu na kutusamea madhambi yetu. Na kabla ya kuomba dua Sheikh Abdul Qadir, nitaka niwaombe Waislamu waweze na wao kutawakal kwa Allah, wale ambao wataweza kusaidia safari yangu, kwa sababu nakwenda na gari yangu mimi, alafu dereva mwenyewe Abdul Qadir anaendesha, mimi dereva mwenyewe. Uniendeshe uniangushe, alafu naendesha mwenyewe. Haki ya Mungu tena. Pumzika kidogo Sheikh Abdul Qadir. Pumzika kidogo, alafu nikuombe. Nataka sasa niwaombeni Waislamu, kwanza tufanye dua, alafu nataka nikuombeni ninyi mliokuwa hapa, changieni na nyinyi, changieni. Mimi nikifika kule nitawaambia tu, nitawaambia Waislamu, haki ya Mungu, nitawaambia Waislamu nimekuja huku kwa sababu Waislamu walichangia safari. Na mimi lazima nikueleze kweli, wala sikuficheni, mimi sina mfadhili. Mwaka wa 37 nikiwa na shida na kuja kwenu. Sio shida hela kula, hela kula mimi ninayo. Shida kwenda kupigania dini ya Allah. Kuna mkutano nilifanya Diamond Jubilee. Haki ya Mungu pale kulipia ni milioni 4 ilikuwa. Nimemfuata mimi Kishki, ndugu yake, nikamwambia Kishki, sikiliza. Kuna watu wanafanya balaa na mtukana mtume, nataka kuandaa mkutano pale Diamond Jubilee. Kishki akasema nenda, nenda, chukua, nenda kalipe. Alafu angalia mkutano ile umeingiza Waislamu wa Kristo wengi sana kwenye Uislamu. Haki ya Mungu tena. Huyo huyo Kishki rafiki yangu, na Kishki ni muoga, huyo huyo. Huyo huyo. Sasa nataka nikuombeni ninyi nyote mliyekuwa hapa leo, nataomba mimi ndo nakuombeni. Hii hajanituma Abdul Qadir, hajanituma.